Takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu.
Jina langu naitwa Sister Emilia Msungu, Sister Mkolejini wa Familia Takatifu. Nafanya utume hapa Kihonda katika jumuiya yetu ya masista, na hasa najikita katika malezi na napenda sana utume wa familia.
Familia takatifu,
Familia ya Kikristo tunategemea iwe ni ile ambayo inafuata misingi ya Kikristo, kwa maana ya kwamba ni familia ambayo wanasali kwa pamoja, wamepokea masakramenti, wanashika amri za Mungu na hasa amri ya upendo katika familia yao, na wanajitahidi kulea watoto wao kwa misingi ya Kikristo na hasa hata kwa mfano kwa jamii inayowazunguka. Hiyo ndio tunategemea iwe ni familia ya Kikristo inaishi kulingana na maadili ya Kikristo na amri za Mungu.
Familia iliyo takatifu ni daima inakuwa ni ya mapendo, kama vile familia ya Mama Maria na Yosefu na Bwana Yesu.
Familia isiyomtegemea Mama Bikira Maria ni familia ambayo ni yatima, na hasa tunaweza tukapata msingi wake katika harusi ya Kana. Wakati Yesu amealikwa katika harusi ya Kana, ameenda pamoja na wafuasi wake akiwa pamoja na Mama Bikira Maria. Tunayapata hayo katika Injili ya Yohane sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 11. Pale katika ile familia walikuwa wamepungukiwa divai. Ni Mama Bikira Maria pekee ndiye aliyetambua hitaji la ile familia. Na hapa tunaweza tukapata mafundisho mazuri sana kwamba katika familia zetu Mama Maria akiwepo ndiye yeye atakayetukumbusha na kumwambia Kristo kwamba familia hii imetindikiwa imani, familia hii imetindikiwa upendo. Yeye ni mama, anatambua mahitaji yetu na hivi yuko tayari kutuombea kwa Kristo. Na Kristo kama mtoto hawezi kumkatalia mama yake ombi lolote, lakini lazima sisi tumkaribishe Mama Maria katika maisha yetu. Vinginevyo tutaishi tukiwa tumetindikiwa upendo, amani, majadiliano, umoja na kuvumiliana, na mwisho familia zetu zinapunjika. Kwa hiyo nafasi ya Mama Bikira Maria katika familia ni ya msingi sana, na familia zinaalikwa zimuombe Mama Bikira Maria hata kwa sala fupi tu ya rozari, hata kuongea naye kama mama, kumwambia mama, tunaomba utuangalie hapa katika hii familia tunapungukiwa na nini? Katika jamii hii inayotuzunguka tumepungukiwa na nini? Vijana wetu wamepungukiwa na nini? Mara nyingi tumejikita tu kulalamika, lakini tumesahau kumgeukia Mama Maria na kumwomba kwamba atuombee kwa mwanaye kile ambacho kinapungua katika familia zetu, katika jamii yetu. Familia inayojitambua haiombi kwa ajili yake tu, inaiangalia pia jamii. Jamii yetu imepungukiwa na maadili. Mama Maria, utuombee kwa mwanaye ili tuweze kurudi katika njia iliyo sahihi. Kwa hivyo Mama Maria ana nafasi kubwa sana katika maisha ya familia. Baba kama baba wa familia, mama kama mama wa familia na watoto wote pamoja tunamhitaji mama huyu awe kwanza ni mfano wa kuigwa kama mama wa familia, awe ni mfano wa kuigwa kama mama mlezi alivyomlea mtoto Yesu akiwa chini ya Mtakatifu Yosefu, kama mama msikivu aliyesikia sauti ya Mungu na kuiweka katika maisha yake ya kila siku. Mama huyu analitafakari neno la Mungu. Kwa hivi ni mfano pia wa namna gani tunapaswa kuishi katika familia zetu. Tukimtazama Mama Maria huko Nazareti, twende na sisi tukajifunze katika shule yake ya upendo, katika shule yake ya uvumilivu, ya majadiliano na hasa kuliweka neno la Mungu katika mioyo yetu.
au familia za sasa zinapaswa kujifunza kutoka kwa Mama Maria, hasa utayari wa kuyatii mapenzi ya Mungu. Malaika Gabrieli anapomtokea mama huyu na kumwambia utamzaa mwana, mama huyu anakuwa tayari kuacha mipango yake na kufuata mipango ya Mungu. Mara nyingi katika changamoto hasa za maisha, familia za sasa zimekuwa tayari kwenda kutafuta msaada kwingineko na pengine kuhangaika hata kukengeuka kuacha imani yao kwenda kutafuta majibu pengine hata kwa waganga wa kienyeji. Lakini kutoka kwa Mama Maria tujifunze kutafuta majibu, tujifunze kutafuta uvumbuzi wa matatizo yetu chini ya miguu ya Mama Maria, naye atatufundisha kwamba jibu tutalipata wapi. Na pia kwa mama huyu ni mama mvumilivu, mama anayemtafuta Mungu daima, mama anayejua kuvumilia. Tukijikumbusha wakati amempoteza mtoto Yesu wakiwa huko hekalu la Yerusalemu, mama huyu anahangaika kumtafuta Kristo. Anapompata anamchukulia kwa upole, anamuonya kwa upole, anamsikiliza mwanaye hata kama jibu analompatia halielewi, lakini yuko tayari kuyaweka yote moyoni mwake. Kwa hivi basi, familia za sasa zijifunze kutoka kwa Mama Maria uvumilivu, upendo na hasa kutafuta uvumbuzi wa matatizo kwa Mungu na si kwingineko. Wamtegemee sana mama huyu, naye akiwa ni mfano katika familia zao, wataweza kushinda matatizo mengi, wataweza kupata nguvu ya kuvumiliana, kusaidiana na kukuza majadiliano katika ndoa zao. Tunaposema familia, tunategemea iwe ni familia ya baba, mama na watoto. Familia hii tunategemea wawe ni watu wanaosali kwa pamoja, wawe ni watu wanaojadiliana, wawe ni watu wanaosikilizana. Mambo haya yakikosekana katika familia, familia hii itasambaratika. Baba akikosa, hata kama yeye tunafahamu kwamba ni kichwa cha familia, lakini ajue kushuka, ajue kusema samahani kwa mke wake, ajue kuomba msamaha hata kwa mtoto wake, sio kujishusha hadhi. Huko ni kujipandisha tu, ni kujikuza, na mtoto atajifunza kitu. Kadhalika mama ajue kumwambia mume wake, naomba unisamehe. Watoto nao watajifunza kuomba msamaha, na hivi watakuwa ni familia yenye upendo, familia inayochukuliana mizigo yao, familia inayopokeana, familia ambayo itaweza hata kushinda matatizo kwa pamoja, kama alivyofanya Mama Maria akiwa na Mtakatifu Yosefu, wakawa tayari hata kukimbilia Misri, safari ndefu kabisa, lakini kwa vile walikuwa pamoja waliweza kushinda adha zote za njiani na za ugenini. Yote hayo yanatufundisha nguvu ya familia inayomtegemea Mungu, inayotafuta msaada wake kwa Mungu na si kwa binadamu. Kwa kukimbilia Maria, Mama Bikira mwenye huruma, tutie nguvu ya safari, tufike kwa mwanao Yesu Kristo. Angaza njia Mama Maria, tufike makao ya uzima. Giza